Rĩu tũbangĩte raini to ũguo tũrĩ ũguo.
Asante sana wenzenu, ili tuweze kujipanga ili waweze kumsalimia mheshimiwa gavana. Sasa ndiye huyo His Excellency akiingia katikati mwa uwanja akiwa ameandamana na spika wa kaunti ya Kiambu, wakiwemo viongozi MCAs na pia wazima wakiwa wameandamana. Wapi makofi ya gavana tafadhali? Mashabiki, wapi makofi ya gavana? Na ndiye huyo kwa sasa anaelekezwa, watakuwa wanagusa mpira kidogo ili mpira rasmi ya Butterfly FC pamoja na All right. Thank you. Tafadhali tunaomba mashabiki, watu wote ambao hawana, tunabakisha gavana peke yake katikati ya uwanja. Naomba kwa heshima, kuna vitu vyetu kule, tufunguliwe ile gate ndio MCA wetu waende wakaketi kule, tubaki na gavana kwa uwanja peke yake. Tafadhali ninaomba kwa heshima, hao wote ambao picha ionekane vizuri, tuondoke tafadhali. Naomba hawa, Mheshimiwa Munga, tusaidie wageni wetu, waziri, tafadhali tusaidiwe ili watu waondoke, tubaki na gavana tafadhali, ndio ionekane tafadhali, tusimame hawa watu wote jameni, tuondoke na ni kwa heshima.
Kwa unyenyekevu tunaomba tuondoke, ni kwa heshima na tena kwa unyenyekevu. Tutabaki tu na officials wa mechi na pengine gavana na waziri ndio tu ambao watabaki kwa uwanja, tafadhali. Alafu nitawauliza kwa sababu hatuna muda. Mkumbuke kwamba tunaenda katika ile fainali na itahitaji muda pungua lisali 1.5, na lazima hiyo ni ya FIFA, lazima tuifanye. Gavana sasa Otundo anaelekea kuichapa ile penalty.
Asante sana mwenzangu. Kabisa basi gavana wetu anakwenda kuchanja penalty ile akiingia michuani, mpenzi msikilizaji. Manake yupo pale waziri wa michezo Mheshimiwa Oscar Kola, waziri mwenyewe yuko pale, na pia yuko pale spika wa Kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Wakili King'ong'o ambaye penalty ya kwanza. Mheshimiwa gavana yupo na labda Mheshimiwa gavana angechanja wa kwanza, alafu wakili King'ong'o aingie michumani.
Nasema hivi, wewe kama sio official na wewe sio executive na wewe sio technical team bench ya timu ambazo zinacheza, tunaomba kwa unyenyekevu kuondoka kwenye uwanja ili tuweze kwenda salama. Tafadhali, ninaomba tafadhali.
Asante. Vile namuona yupo pale FKF wetu wa Kiambu County Wakili Danson Njuguna. Tunasubiri penalty ile kuweza kuchanjwa. Naomba mwenzangu Godfrey Masolo uweze kuniweka sawa upande ule wa pili kwa heshima.
Basi wakati ambapo Otindo atakuwa akifahamishwa inakuwa aje, ninaomba kule langoni, naomba hao watu wamesimama pale tuweze kwa heshima kuondoka vile tunaelekezwa na wale walinda usalama. Please jeshi hapo tafadhali,
Sawa mwenzangu, iko sawa, iko sawa.
iko sawa.
Mimi namwona pale Mheshimiwa MCA kutoka Kahawa Wendani, Mheshimiwa Imbala. Naam, mwenzangu aliyeupiga ule mpira juu. Huyo ni Mheshimiwa MCA. Bila shaka tunasubiri penalty kuchanjwa. Naona mwenyekiti wa FKF.
Haya, rasmi sana Otundo, itakuwa hivi sasa. Juu gavana anapiga penalty, tuondoke kando tafadhali. Executive itakuwa kali ile mechi ambayo ilikuwa imepangwa kwa sababu ya muda kama UMM, ile mechi sasa kwa sababu ya time itasimamishwa tusubiri mechi nyingine.
Anaye mchumani bila shaka huyu ni spika wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa King'ong'o anayekwenda kuchanja penalty bila shaka ni gavana wetu Mheshimiwa Daktari Wamatangi anaangalia spika amesema namna gani ndani ya jezi ya Githunguri Seniors. Haya, Mheshimiwa gavana anapita kasi moja mbili tatu. Mheshimiwa gavana piga mwamba pale, wanasema rudia tena, wanasema Mheshimiwa gavana piga tena.
Atapiga
Haya,
hebu tuondoke sisi wote, tuondoke tafadhali. Sisi wote tuondoke, tuondoke hivi tafadhali, tuondoke sisi wote. Akuwe ni gavana peke yake na goalkeeper, si sawa hivyo? Uko tayari kwa penalty ya gavana?
basi anakwenda kucheza Mheshimiwa gavana mchumani ile tunaiona goalkeeper bado kwa.
Asante, watu waondoke.
Makofi kwa Mheshimiwa gavana wetu. Anaomba tuondoke uwanjani ili mradi mechi iweze kuanza.
Kiambu County ambaye ni wakili Danson, pamoja na spika wetu mchapakazi wa Kiambu ambaye ni Mheshimiwa Diongo kutokea pale Githunguri constituency. Anapepeta mpira hapa Mheshimiwa Diongo mwenyewe. Naona naam.
Sawa, Otundo, wacha nikuweke sawa, ndio mashabiki wajue tunafanya nini. Basi timu unayoona katikati ya uwanja ambao wamevaa mavazi meusi ni timu ya executive pamoja na some of the MCAs, watakuwa wakicheza na hao vijana, na tunawapa dakika 10 peke yake tuone vile ambavyo itakuwa. Kwa hivyo wengine wote ambao hawana uniform tunafahamishwa tuweze kuondoka, ndio nimwachie Otundo na kikosi chake waweze kutuendeleza. Kwa hivyo kama wewe sio wa hiyo timu, tutakuwa tunaondoka kwa uwanja, lakini Butterfly FC pamoja na Githunguri FC watakuwa wakijipanga. I think hiyo ndio mawasiliano ambayo imepewa Otundo, na lazima tuweke ili tuweze kuona kama hiyo timu ya executive kwa dakika 10 watafunga bao lolote.
Basi ndio hivyo msikilizaji, tuwaletea mchuano huo licha kwamba hatuna line up ya timu zote mbili. Naomba tu fundi wangu wa mitambo tafadhali nipe ile nikabidhi nipate angalau ile monitor ile angalau nipate kujisikia. Ndio hivyo basi, tayari kabisa mgeni wetu Aisha ameweza kuwasili na kwa sasa basi anakwenda kutufungulia rasmi fainali hii baina ya timu ya Butterfly FC na timu ya Githunguri Seniors. Basi line up kwa timu zote mbili, upande wa Butterfly FC nambari 1 Jimmy Chuma ni David Anyona, nambari 2 ni Nicholas Wanjala, 3 ni Vincent Otieno, 4 ni Isaiah Otieno, 5 ni Evans Juma, 6 ni Daniel Kipsang, 7 atakuwa na nyundo pale Kan Luvonga, alafu 8 ni Steven Mwangi, 9 bila shaka ni Devan Ochieng, 10 ni Nicholas Ojambo, 11 bora ni John Chacha. Wachezaji wa akiba tuko naye Ongalo, Hamisi Hadi, Idris Sakwa, Amos Nduti, Bashir Mohamed. Stephen Angundu ni wembe ule. Kuna kwamba team manager wa Butterfly ni Frendinya, captain coach ni Philip Ayunda. Upande wa timu ya Githunguri Seniors,
Kabla pengine hujataja Githunguri Seniors, sikizane, hata kama na mwenyewe hakai kwa uwanja, ninaomba ile geti ifunguliwe, sisi wote tutakuwa nje ya kiwanja. If you're not an official, wewe kama ni executive mpaka gavana mwenyewe anatoka nje, si ndio? Ni sawa sawa. Kwa hivyo naomba hawa watu wote ile geti ifunguliwe tuweze kuondoka, kwa sababu gavana atakuwa nje, wale wamesimama kwenye ukuta tutakuwa tunaondoka, maana sisi wote tutakuwa kwenye ile jukwaa na hii upande wote itakuwa clear. Ninaomba kwa heshima, tafadhali, gavana mwenyewe anaondoka. Inyuĩ ndĩra request na gĩtĩo, no korwo gĩtũi nĩ kĩritũhire. Naomba hawa ni officials. Unajua lazima nikaribie sasa. Nyinyi ni officials wa timu gani? Wewe, tumesema mpaka gavana atakuwa nje na atakuwa ngojea mpaka bishop wataondoka, tuwekewe viti pale nje tafadhali. Itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo kwa sababu lazima gavana akuwe na view ya kuingia kwa uwanja. Tafadhali, ninaomba hivyo. Kwa hivyo watu wengine wote ambao wako kwa uwanja tuweze kuondoka. Ndio mechi ikianza hatutakuwa na kusukumana.
Mtu wa simu bwana, acha kuweka simu ndani.
Sijui kwa nini watu wengine hawataki kusikiza, lakini ikibidi itabidi tutaondoka. Kama gavana anaondoka, watu wote watakuwa tukiondoka mara moja. Hawa watu wote wako poolside, muweze kuondolewa tafadhali, muweze kuondolewa. Nataka watu wote kama sio technical team tuondolewe tafadhali, tuondolewe hawa watu wote. Asante, na ni kwa upole, si kwa fujo, pole pole.
Hawa ndio timu yangu
Waziri, lakini watakuwa wameketi.
Kwamba ikiwezekana tuondoke mbele ya mashabiki kwa sababu pia gavana ataketi pale, si sawa? Sawa sawa, lakini mimi tunaondoa viti. Mechi inaanza muda ambao si mrefu
Wako kwa game tumeangalia sana. Mpaka
Waziri, uko kwa shot. Uko kwa shot. Ya uwanja kwa minajili ya wakati, na kuna mechi ambao lazima itaenda zile dakika rasmi, kwa sababu lazima ile mechi ambayo ni ya Butterfly FC na ianze wakati ambao unafaa kuanza. Kwa hivyo katikati ya uwanja naomba tafadhali, pia ni vizuri kuheshimu, ni vizuri kuheshimu inaambatana na masuala ya kandanda.
Match ingine ikianza.
Kwa hivyo tunaomba tafadhali, ukiambiwa utoke kwa uwanja, naona wengine bado ni picha. MCAs watu sasa, watu sijui kama hawa ni wapiga picha ama tunaomba tuondoke kwa uwanja sasa. Uniform ndio wanacheza, wengine wote tuondoke kwa uwanja.
Mwenzangu nafikiri wamekupata.
Wamenipata sasa eh?
Ni sawa.
Kama si mchezaji tuondoke. Oh. All right. Otundo, wacha nikuweke sawa.
Naam.
Imesemekana hii timu ya executive kwa sababu ya wakati hawatacheza. Sasa Butterfly FC na ile timu ingine yetu ya Githunguri Seniors wakuwe tayari. Kwa hivyo hawa watu wengine wote tuondoke sasa. Tuweze kuondoka.
Asante sana mwenzangu kwa upande wa pili, nimekunasa kwa njia iliyo maridadi kabisa. Namuona pale bila shaka waziri wetu wa michezo Mheshimiwa Osman Kora pamoja na maafisa wengine kutoka Wizara ya Michezo katika jimbo la Kiambu pamoja na mwenyekiti wa FKF wanazungumza na gavana wetu, mdhamini wetu wa siku ya leo wa mechi hizi za kigavana Wamatangi Super Cup. Basi leo ni fainali kali sana. Timu zote mbili basi, nikizungumzia timu ya Githunguri Seniors na timu ya Butterfly FC watapanga mstari pale tayari kabisa kusalimiwa na mheshimiwa gavana wetu. Basi matangazo utakuwa unapokea moja kwa moja nikiwa wako mtangazaji Otundo Joseph the Super MC. Naona pale mheshimiwa MCA wangu Mheshimiwa Kimani Wanduta, angalau hata yeye anapigwa picha pale na wenzake. Ruiru versus Ruiru. Githunguri versus Ruiru. Thank you very much. Basi ndio hivyo, pia niliweza kumwona hapa mheshimiwa spika wetu mchapakazi, mheshimiwa bila shaka Diongo akifanya mambo mazuri. Nilikuwa naye kule Meru nilipokuwa nikitangaza mechi za waheshimiwa na akapiga kazi nzuri kule. Pia nimemwona hapa mheshimiwa Eric, mambo mazuri zaidi. Mimi wako mtangazaji Otundo Joseph the Super MC, inafahamisha na kwamba mheshimiwa Eric mwenyewe Eriko. Haya, mambo mazuri msikilizaji.
Haya, Otundo, itakuwa hivi, mechi itakayokuwa ikianza, gavana atasonga mpaka kule kwa dais.
Naam.
Kwa hivyo tutakuwa tunaondoka sisi, tunakuachia utupe kipindi cha kwanza. Kwa hivyo.
Wataondoka, wataondoka, wataondoka. Ni picha tu wanapigwa alafu tufungulie finali. Basi mabibi na mabwana,
Usijali. Ngojeni kidogo. Hawa watu wote wanaondoka wakiongozwa na gavana, watakuja hapo kwa hawa. Tumekubaliana hivyo, sawa? Ngoja kidogo. Please, naomba officials wetu pamoja na executive ambao wameandamana na gavana, mechi ikianza tu hivi tutaondoka tuende kwa dais.
basi mabibi na mabwana, timu zote mbili, waliovalia nyekundu hao, waliovalia nyekundu hao bila shaka ni Githunguri Seniors, na waliovalia samawati bila shaka hao ni Butterfly FC. Mheshimiwa Gavana, watakapokuwa tayari basi nitakuomba kwa heshima uweze kusalimu timu zote mbili kiongozwa na captain kwa timu zote mbili.
Asante sana Otundo, hivyo ndivyo itakuwa. Gavana akisalimia wachezaji atakuwa akiondoka. Kwa hivyo sawa, gavana anakwenda kuwasalimu wachezaji pamoja na match officials. Akimaliza hivyo hivyo tunaondoka kwa uwanja, tunaenda kwa bench. Kwa hivyo naomba officers wetu wale wafanyikazi wa ofisi ya gavana mtatayarisha pale kwa dais, maana gavana anaenda kuketi hapo. Tafadhali, tafadhali, lile lango lifunguliwe, ndio gavana akimaliza, sisi wote tumesimama hapa, basi tutaondoka nje ya uwanja, na hiyo ni kwa heshima na taadhima kubwa sana. Thank you so much. Otundo, nitakuachia uweze kuendelea.
Basi asante sana mwenzangu Otundo. Basi mabibi na mabwana, ni kwamba Mheshimiwa Gavana anasalimu timu ya Githunguri Seniors kiongozwa na captain wa timu ile mwite Steven Njamba, jezi nambari 15 mgongoni. Naomba asalimu timu hii ya Butterfly kabla ashiriki picha pamoja, lakini sawa tu. Haya, pia yupo pale mwenyekiti wa FKF kaunti ya Kiambu, Mheshimiwa ama wakili Danson Njuguna, pamoja na MCA wa kule Githunguri, bila kumsahau waziri wetu wa michezo jimbo la Kiambu Mheshimiwa Osman Kora, na hali kadhalika spika wetu wa County Assembly ya Kiambu Mheshimiwa ambaye si bali ni Thiong'o, wakili yule akifanya mambo mazuri sana. Haya,
Asante sana Otundo. Sasa gavana atapatia mpira maofficials, kisha watu wote tuondoke.
tutaondoka sisi waziri tu mwenzangu kidogo tu. Kwa vile basi Mheshimiwa Gavana anasalimu refari wa siku ya leo, wakiongozwa naye ambaye ni Bobia Edwin FIFA referee, msaidizi wake akiwa ni Oliver Omine, Maureen Ndirangu na James Ng'ang'a. Anasalimu upande wa timu ya Butterfly FC kiongozwa na kapteni ule kapteni wa Butterfly FC anajulikana kama Wanjala. Wanjala, mambo mazuri sana. Pamoja na Mheshimiwa Kimani Wandika, MCA Biashara Ward. Wakimaliza watakuwa wanaondoka uwanjani, wanashiriki picha ile pamoja na sport officer wetu Godfrey Masolo. Asante. Haya basi, mie ni wako mtangazaji Otundo Joseph the Super MC. Naona Mheshimiwa Eric hapa. Mheshimiwa Gavana ataupiga ule mpira juu kuashiria tu mwanzo wa ngoma hii. Wasalamu. Haya, leo ni leo, atakayesema kesho ni mwongo tu.
Unafanya kazi nzuri sana Otundo, tunakushukuru sana.
Naam.
Na tutakuwa tunaondoka.
Haya, naomba fundi wangu mitambo jaribu tu atumie mwenzako microphone ile, manake zile waves.
DJ kwanza.
Mambo ni kama hayo, msikilizaji, ingia kwenye ukurasa wangu wa Facebook utakuta Otundo Joseph KE the Super MC. Mheshimiwa Gavana anapiga mpira juu, makofi kwa Mheshimiwa Gavana wetu, daktari wetu, Mheshimiwa Gavana mchapakazi.
Tunashukuru kwa uwanja huu, tunashukuru kwa uwanja wa Githunguri, tunashukuru vile manake uwanja wetu wa Ruiru ule ulisema kwamba muda ambao si mrefu ama siku ambazo si nyingi sana utaanza kujengwa pale.
Alright. Nataka nikuachie Otundo. Sasa watu wote tuondoke, tutabakisha tu match officials pamoja na mtangazaji wetu peke yake, wengine wote tuweze kuondoka. Tafadhali, tafadhali tuondoke sasa juu ya mashabiki. Hata gavana mwenyewe by the way, hawa kutoka na viti yao vizuri zaidi. Tokeni na viti, msiogope. MM, tokeni tuna viti. Asante, asante sana mashabiki, umefanya kazi nzuri. Gavana anajiunga pale na sisi, alafu kisha baadaye mechi itakuwa inanoa nanga, naye Otundo Jose atatupeleka moja kwa moja kwa heshima, kwa heshima. Nani Kiseti, unaweza songa ile side. Please, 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 tusonge tu. Hao ni officials, officials wabaki. Sawa. Tuondoke sisi wote ndio tumwachie Otundo, atakuwa akitupeleka moja kwa moja. Mashabiki, wapi makofi ya gavana Wamatangi? Wapi makofi, makofi ya gavana atakapokuwa akiingia kwenye jukwaa lile. Asante sana gavana, kazi nzuri ambayo umefanya, tunashukuru sana. Wapi makofi ya gavana? Asante sana Your Excellency, kazi nzuri. Nataka kwa sasa takapokuwa kiseto niweze kumwachia mwenzangu Otundo Joseph, alafu wale ball boys waweze kupangwa ndio wakuwe kwa uwanja. Ball boys wetu waweze kuingia kwa uwanja ili tuweze kuanza mechi rasmi. Naomba wale watu ambao watakuwa wakiondoka kwenye, watu ambao wamesimama mbele ya dais watakuwa wakiondoka ili gavana aweze pia kushuhudia mechi. Wale walio ndani ya uwanja, aidha uketi ama utaondoka, ndio tuweze kupatia mashabiki view mzuri, wako tayari kuweza mechi hii.